Mpendwa, Mungu anasema kwa Yakobo, Mungu anasema kwa Yakobo, Yakobo 4 mstari wake ni wa 7. Yakobo 4 mstari wake ni wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi. Mungu anasema umtii, halafu umpinge Ibilisi, naye Ibilisi atawakimbia. Ibilisi ni wa kupingwa, huwezi kumshinda Ibilisi, huwezi kumfanya Ibilisi akimbie kwa nguvu zako. Mungu anakuambia ni kupitia kumtii. Ukimtii Mungu, Ibilisi atakukimbia, maovu yatakukimbia. Ukimtii Mungu, ulevi utakukimbia, pombe, bangi itakukimbia, usherati utakukimbia, uongo utakukimbia, ulafi utakukimbia, ukijitiisha kwa Mungu. Na mtii Mungu vipi? Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa. Yesu ni sadaka ya dhambi. Mungu alimtoa ili utubu dhambi, utubu dhambi, utubu dhambi, umwamini, uoshwe, utakaswe, upewe moyo mpya, ufanye kiumbe kipya. Mungu anakuambia umtii, umtii kwa kutubu, umtii kwa kutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiwacha njia mbaya. Kutubu ni kutambua kosa na kuachana nayo. Matendo ya Mitume 17:30. Siku za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni dhambi, lakini sasa Mungu anaamuru watu watubu kila mahali. Mungu anaamuru toba. Kumtii Mungu ni kusikia kila anachokwambia. Anakwambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Hiyo ndio kumtii Mungu, kutubu na kumwamini Yesu. Baada ya toba ni imani kwa damu. Mwanadamu anahesabiwa haki kupitia imani kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya toba, baada ya toba ni imani. Ufunuo 1:5, yeye atupendaye, yeye atupendaye Na kutuosha na kuziosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Mungu alitupenda, Yesu Kristo anatupenda, akaziosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Usijifunge kwa dini, usijifunge kwa maovu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mwamini Kristo anayekuja, aliyepewa mamlaka na Mungu ya kuziondoa dhambi za mwanadamu kupitia damu yake mwenyewe. Mungu ana demand repentance. Hauingii mbinguni ukiwa mchafu, hauingii mbinguni ukiwa na dhambi. Ndio maana watu wa Agano la Kale walikuwa wanachukua mwana kondoo. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanatoa kondoo, dhambi zao zinaoshwa kwa kondoo. Kwa Agano Jipya Yesu anakuja kama mwana kondoo wa Mungu azichukue dhambi za ulimwengu. Yohana 1:29. Yesu anaweka maisha yake chini ili maisha yangu na yako yaende juu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya.